Mwangaza ambao siku zote inakuangazia wewe ili uone kusudi la Mungu kwa maisha yako. Maana tunaambiwa we are supposed to go to the next level.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How do you go to the next level without light? Lazima tuone mwangaza huu ili tuelekeze katika kufika kwenye level nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 43 verse 19 inasema hivi: Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? Ninafanya kitu kipya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ninafanya kitu kipya katika maisha yako. Haijalishi umekwama kwa muda gani, haijalishi umestagnate kwa muda gani, but Biblia mchana wa jioni ya leo inatutia moyo kwamba Mungu anafanya kitu kipya kwa maisha yako. Anaenda kufanya njia jangwani, anaenda kuweka mifereji inaenda kupitia jangwani. Bwana asifiwe. Maji yanaenda kutokea jangwani. So maisha yako huenda imekuwa jangwa, imekuwa ya kukwama, lakini nashukuru Mungu maana jioni ya leo tunaambiwa God is going to do a new thing in our life. Bwana asifiwe. So twatakiwa mwaka huu tuishi maisha yenye imani. Twatakiwa mwaka huu tuishi maisha ya kumpenda Mungu, tuishi maisha ya kumtegemea Mungu, maana Mungu ametuahidi kwamba anaenda kufanya kitu kipya kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. So ili uweze kugundua kitu hiki ambacho Mungu anakusudia kukufanyia wewe, number one, kuna vitu ambavyo vilichangia wewe kutosonga mbele, lazima uvisahau. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yalikufanya wewe hukuweza kusonga. Kuna vikwazo vilikuja vikakusababisha wewe kukwama na kubaki katika hiyo level. Biblia inatuambia we must let it go. We must forget about them. We must accept where we are. Bwana asifiwe. Lazima tukubali mahali tuliko, tusahau maisha ya jana, tusahau maisha ya juzi, tusahau failures zetu, tusahau yale tulifanyiwa, tusahau yale maneno tuliambiwa, na tuchague kwenda mbele. Tukubali kwenda mbele, maana tayari mwangaza wa Mungu umeangazia njia yetu, imeangazia barabara tunayofuata. So wewe tu ni kutembea na kutembea ukifurahia yale Mungu anakusudia kukufanyia wewe mwaka huu. Bwana asifiwe.
Amen.
So forget about the past. Let everything go in your life. Whatever failure that you went through, release it. Allow it go. Don't hold it. Don't hold it. Usikatalie. Usikatalie. Achilia iende na ukubali kutembea kwa mwangaza wa Mungu. Bwana asifiwe. Number 2, embrace transformation. Pokea mabadiliko katika maisha yako ili uende hatua nyingine. Mawazo yako lazima yabadilishwe. Your mind must be transformed. Yale mawazo ilikuwa inakuambia kwamba wewe hutaweza kufaulu lazima yaondolewe. Yale mawazo yalikuwa inakuambia wewe kiwango chako ni hapa, hutaweza kusonga kupita hapa, lazima iondoke. Accept the transformation that God intends to put in your life today, this year. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali. Wakorintho wa pili, tusomee Wakorintho wa pili 3:18.
Second Corinthians chapter 3, verse number. Okay, Second Corinthians chapter 3, verse number 18. The Bible says, "And we all who with unveiled face completed the Lord's glory are being transformed into his image with ever increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit."
Amen. Increasing glory. Our image is being transformed into an increasing glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Sura yako inabadilishwa.
Amen.
Kiwango chako kinabadilishwa.
Amen.
Na kinabadilishwa vipi? Tunaambiwa kwamba into an increasing glory, katika utukufu ambayo unazidi kuongezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kwamba mwangaza ambayo haikomi iko juu yetu kutuonyesha njia tutakayofuata, njia tutakayoenda ili tukafikie kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. So kubali kubadilishwa, maana kuna watu wanateseka, kuna watu wameishi katika level moja kwa sababu ya kile kilicho ndani yao, kwa sababu ya mentality iliyo ndani yao. Lakini leo tunaambiwa accept to remove what is in you. Kile kilicho ndani ya akili yako, kile kilicho ndani ya mawazo yako kiondolewe na kibadilishwe.
Amen.
Panda cha Mungu ndani yako, ufikirie mambo ya Mungu. Embrace faith in God. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali kwamba Yesu atabadilisha historia yako, maana vile tuambia kwamba your image is being transformed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So accept the change, accept the transformation, because moving to the next level will not come unless you are changed.